Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu tumekuwa tukiutumia Waswahili mara nyingi sana, hasa kwenye yale mambo ambayo yanastaajabisha. Lakini swali langu ni kwamba, je, ulishawahi kujiuliza huyu Firauni ni nani hasa? Mimi naomba leo nikujuze kuhusiana na huyu Firauni. Fahamu tu kwamba Firauni ni babu yetu wa asili. Alikuwa ni mtu mweusi ti. Jina lake aliitwa Mkuu Ramesses wa pili au Sese. Nimekuwa nikiona habari kuwa eti mwili wa Firauni huwa ukizikwa unarudi juu ya ardhi kesho yake. Hivi inawezekanaje jambo hili? Tena husemwa na watu wenye akili timamu kabisa. Kiukweli haya ni maajabu makubwa mno. Makala haya yameandikwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambul na kusomwa nami Mr. Kibaoni. Mandai TV leo inakuletea habari ya kustaajabisha sana. Na habari hii tumechimba kuhusu huyu Firauni. Lakini kabla ya kusema ni nani hasa, tusikie habari zake za kuzikwa, kupotea kwa maiti yake, kisha kupatikana tena baadaye. Mwanzoni huyu Firauni alizikwa katika bonde la wafalme huko Misri, lakini kwa sababu ya uporaji wa vitu vya thamani alivyokuwa amevishwa, makuhani walihamisha mwili wake kutoka eneo hilo na kuupeleka ndani ya kaburi la Malkia Inhapi. Miaka mingi baadaye waliuhamisha tena mwili wa Firauni kwenye kaburi la kuhani mkuu Pindujemi wa pili. Yote hii ni kwa sababu ya kuwekwa kumbukumbu kutokana na matetemeko ya ardhi ya miaka kati ya miaka 1000 AD hadi 1500 AD. Vitu vingi vilipotea huku baadhi ya makaburi mengi yakiharibiwa. Baadhi ya makaburi, majumba na makumbusho mengine yalipotea, ikiwa ni pamoja na mwili wa Firauni. Lakini mwanzoni mwa miaka 1800 mwili huo wa Firauni ulipatikana tena pembezoni mwa bahari ya Shamu. Cha ajabu, ulikuwa haujaharibika kwa maana ya kuoza, kwani ulionekana kama ulikuwa umekaushwa. Kuna madai kwamba Firauni hakufa kwenye gharika ya Musa. Mwili wake hadi sasa unathibitisha kuwa alikufa akiwa mzee wa zaidi ya miaka 80 kwa maradhi ya kawaida. Pia si mwili wa Firauni tu uliopo kwenye makumbusho ya Misri, ni miili mingi ya maruani, yani mafarao, tofauti na baadhi ya watu walioishi kwenye Misri ya kale. Je, Firauni ni nani hasa? Endelea kutega sikio lako kufuatiliza makala hii ili uweze kumjua huyu Firauni ambaye jina lake limekuwa maarufu sana hapa kwetu Tanzania. Waswahili tumekuwa tukimtumia kwenye msemo wetu maarufu sana, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Maraun au mafarao walikuwa wengi, lakini Firauni au farao maarufu zaidi ni yule aliyekuwa mfalme wa pili wa uzao wa 19 wa familia ya kifalme nchini Misri. Alikuwa miongoni mwa mafirauni wenye nguvu kuwahi kutokea Misri. Firauni huyu alipewa kiti cha ufalme mapema akiwa na umri wa miaka 20 tu na anaongoza miaka ya 1279 kabla ya Kristo hadi alipofariki dunia baadaye miaka ya 213 BC kwa maradhi ya mishipa na ini. Firauni huyu aliongoza Misri kwa miaka 67 akiwa ni wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya mafarao. Mbali na vita, Firauni huyu anakumbukwa mno katika juhudi zake za utunzaji wa historia ya Misri katika mahekalu. Kwa kumbukumbu nyingi muhimu zilizomo kwenye mahekalu, zana za kale, michoro na maandishi zinamfanya Firauni huyu kuwa mmoja wa mafarao muhimu wa Misri ya kale. Jeshi la Firauni huyu lilisaidia kulinda mipaka ya Misri kutoka kwa wavamizi katika Mediterania na Libya. Pia Firauni huyu alifanya kampeni za kurudisha ardhi iliyokuwa imeporwa na wavamizi kwa kusaini mikataba ya amani kabla ya kutumia nguvu kuwapiga. Katika historia, Firauni alishindwa vita moja tu. Vita inayokumbukwa ni ile iliyofanyikia Kadeshi, yani Syria kwa siku za leo, ya mwaka 1274 kabla ya ujio wa Masia Yesu Kristo dhidi ya Wahiti. Ilikuwa ni vita kubwa iliyotumia zana za kisasa zaidi wakati huo katika historia ya vita za kale. Firauni alifanya makosa kwa kugawa vibaya vikosi vyake, jambo lililosababisha moja ya vikosi vyake kufyekwa wote. Hatimaye mpinzani akajitangazia ushindi na Firauni ikampasa kurudi nyuma kujiandaa upya. Vitabu kadhaa vya dini kama Biblia na Qur'ani vimekuwa vikizungumzia kifo chake katika hali ya kushangaza. Wao hudai kuwa Firauni alikufa kwenye maji wakati akiwafukuza wana wa Israeli. Lakini Wamisri wa kale wanapinga kabisa madai hayo na kudai Firauni alifariki dunia akiwa na umri wa miaka zaidi ya 87 kwa maradhi ya kibinadamu. Moja ya ushahidi ni wa mwili wa Firauni huyu ambao unaonekana wazi kuwa mtu huyo alifariki dunia akiwa mzee kabisa. Pia jambo lingine la kujiuliza ni kuwa akina Musa wakati wakimkimbia Firauni na kuwa wameshafanikiwa kuvuka bahari, huku nyuma wamewezaje kumuona Firauni katikati ya kikosi cha askari wa Misri akifa maji? Hayo ni mambo yanayowatatiza wengi, huku wengine wakienda mbali zaidi kuwa mwili wa Firauni huwa hautaki kuzikwa. Achana na mawazo machafu kwamba Firauni ndiye aliyekuwa kinara wa dhambi ya ufirauni na katili kuliko wote, lakini huyu ndiye mmoja wa mafarao muhimu zaidi nchini Misri, na leo anakumbukwa kwa namna alivyojitolea kuitetea nchi hiyo. Endelea kutazama Mandai TV uelimike kwa historia za kweli zilizofanyiwa uchunguzi. Makala hii imeandikwa na Elvin Stambul na kutiwa sauti nami Mr. Kibaoni. Nikusihi kama bado hujajiunga na familia hii kubwa ambayo inapata elimu, inapata habari zaidi sana, inakuwa familia ya kidigitali. Subscribe YouTube chaneli yetu Mandai Online TV.